FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni kwa shangwe na vigelegele ndipo liwali makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano amewasili Jumapili hii ya tarehe 2 Februari 2025 ndani ya mji wa Baraka. Mara tu alipowasili amepokelewa na mamia ya raia waliokwenda kumlaki kwenye maeneo ya daraja la mto Mkemake. Heshima za kijeshi zilitolewa na askari polisi wa kituo cha Baraka. Hivyo alijielekeza moja kwa moja kwa meya makamu wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa kwa ajili ya kumpa salamu zake. Mkuu wa tarafa ya Fizi, wakuu wa sekta 4, wami wa groupment mbalimbali, viongozi wa idara za serikali, makada na wanamemba wa vyama vya siasa pamoja na raia wengine wengi walifurika kwa ajili ya hafla hiyo. Akisindikizwa na ujumbe mkubwa toka mjini Kinshasa na Bukavu, msafara wa liwali makamu ulijielekeza moja kwa moja kwenye eneo la hotuba lijulikanalo kama Centre Commercial ndani ya kata ya Aibazo. Lengo kubwa ni kushukuru raia wa Fizi Baraka kwa ajili ya kumchagua kuwa mbunge wa taifa na kufikia pia kuchaguliwa kwenye wadhifa wa liwali makamu wa jimbo la Kivu Kusini, jambo ambalo halingewezekana bila sapoti yao.
Nimekuja kuambia raia, mimi Jean-Jacques Elakano nawashukuru, napiga magoti nikisema asante kwa kunichagula. Depuis munichagulia siafikaka huku, nina miezi 6 tu. Watu wengi wako wanasema Jean-Jacques weta abatano. Niko na manda ya miaka 5 lakini ningali na miezi 6 na nina mipango mbalimbali ambayo nimesema kwenye mitingi hapa ambayo imeshafanyika. Ni kama vile batarehabilite route ile tunaita route Mwenga ya 250 km. Depuis Mubeleji hakuna maisha itaya. Ile barabara itakuwa rehabilite, itapita kwa ndugu zetu wa Itombwe mpaka Mwenga. Ni entreprise Sogea Jetra ya Burundi ndio itaitengeneza. Deux, nimesema ya kwamba hapa Baraka kuko projet ya mheshimiwa Governor Jean-Jacques Purusi ya $60,000 juu ya kutengeneza voirie, kutia mifereji juu barabara zote zinaharibika, wakanalize na kutengeneza bilalo. Hiyo projet wamepatia wa Malkia ndio wataitengeneza na ni watu wenyewe wana inspire confiance. Kuko ya kujenga soko ya Misisi nao ni 60,000. Ationaka jameni governor mwenyewe alirudishaka hata kawese kujenga huko. Wa mea wako hapa watakuambia kwamba hawakuonaka. Ya pili niwaambia kwamba mheshimiwa Governor Purusi alikubali na alishavisema hadharani akavitangaza ya kwamba Fizi na hapa mwingine ya Baraka wameandika mu budget 2025 ya province ya kwamba wataelektrifie vile ya Baraka.
Wakati huo huo, liwali makamo Jean-Jacques Elakano amehamasisha pia vijana kujiunga na jeshi la taifa FARDC ili kupiganisha adui wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo M23 inayosapotiwa na Rwanda.
Hayati marehemu Mwene Malongo aliacha ofisi zake akasema anakia kukala na raia na kuambia mfunguke macho kunaletwa. Na mimi nimekuja kuambia na kuya kukala na mweye na nawaambia huku kwa hiki naletwa ni sakile ya mnona sisi Wanyarwanda tena wametuvamia, na tuwe macho tusiwaitikia mara tatu tena watuimilie. Kwa safari hii tushimame kidete ili tuhakikishe tumetoa Mnyarwanda. Na Fizi inategemewa juu Fizi ni bastion ya wazalendo kwa depuis independance, na hivi vita vyote vimepita hapa Fizi na wazalendo wa Fizi walijidistingue. Watu wanasema uzalendo, uzalendo huko ndio kwao na uzalendo. Tumekuja kuwaomba waende Minova, wengine Ruberizi kupata formation ili wasaidie tufukuze adui. Kweli tunakuwa na adui sehemu za Minembwe, tutakuwa ile wabembe wanaita apala meso apala makolo, na huku nako tutatia wengine, lakini tusukume kule juu. Tukiwaachia wale wakuye watakia kuungana na hawa, na sio wote tutakimbia. Hakuna mtu anaweza itika humiliation tena. Tuanze ona jeshi la serikali olie zipige adui, zinaenda piga mai mai, zinaenda piga mzalendo. Tuanze ona vijana wanakimbia juu.
Juu kumekufa kuku wala mbuzi kule kumilima, wanakimbia wote kwenda Tanzania. Hatutaki tena sie viturudilia sie juko na kachanjo, wanasema aseme huko mai mai wanakufunga kama vile kuwa mai mai ni tusi. Felix Tshisekedi amekomboa mai mai, ama amewaheshimisha. Ni rais wa kwanza mwenye nasema mutuba yake mai mai na kumutaka.
Wakati wa hotuba hiyo, raia walipewa fursa ya kuuliza maswali ili kupata ufafanuzi wa kutosha.
Nina swali moja,
Swali moja Sali.
na hiyo swali inaelekea kuhusu amani, na ninataka kuuliza hivi: nyinyi wa politicien tunakuwaga tunawasikia kwa kinywa, lakini ambacho kinabakia ndani hatujui.
Ndio. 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 Ndio.
Na hapa tuna vita Mugorore na Minembwe, na unasema uko na recrutement ya kwenda kupigana Bunagana.
Ndio.
Sasa Minembwe bakisikia bote banaenda Bunagana, Minembwe abataturukia.
Swali zuri. Ndugu yangu anauliza ya kwamba ayetu tutabeba bajeshi bunaye ba mai mai Bunagana, alafu Minembwe kituvamia vitakuwa namna gani? Nataka kuambia hivi ndugu yangu, hatukuya kusema ya kwamba tutabeba wa mai mai wote. Ujue kitu kimoya, vita yenyeko na kuya ngambo ya kule, kama atuzuie ele yacho eko mboo ile moto yenyewe nakuya kule, kama ituzuie itakuya kutupitua hapa, na wataunganisha na wale wenyewe wako Minembwe. Wale wenyewe wako Minembwe wako nachunga wale wajongee kusudi wafanye nini? Wafanye jonction na wachukue fasi yote. Ni bongo ni kweli? Sasa kwa de plus normal tuanze wategea kule kwenye wako mbali na kuwazuia, na huku tukitia wengine wazuie hao wenyewe wako huku Minembwe. Haiko hivyo, kuko wenyewe watabakia watadesinye matrupe na quelques komanda benye biko fort kusudi baende chunga kule. Kuchunga tarafa ya Fizi ni kuanza piganisha adui kule kwenye kona ingilia. Akifika Uvira utalala hapa wewe, si watakuwa bashajiinfiltre hapa, balikuwa Minova. Sie kama vile viongozi wa jimbo tulianza kuwaona wengi waishaingia muvile ya Bukavu.
Ni vema tukumbushe kuwa ziara ya liwali makamo katika eneo la Fizi Baraka ilianzia Pamboko kisha Baraka na itaendelea katika vijiji vingine mbalimbali vya tarafa ya Fizi.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.